Kwa hiyo sisi tunakuwa tunasikia, lakini hakuna action, hatua yoyote tunayochukua, kwa sababu sisi tunachukulia poa. Lakini ukweli ni kwamba tungekuwa tunaweza kufunuliwa hivi rohoni hivi, ukaona jinsi ulivyo thamani, jinsi ambavyo una nguvu. Ungekuwa unajua jinsi ulivyo na nguvu za rohoni, kwa kuwa tu unampenda Mungu na unakaa kwenye njia zake, na ulivyo thamani, jinsi ambavyo unatafutwa, jinsi ambavyo unawindwa, jinsi ambavyo thamani inawindwa. I say, ungekuwa unafanyia kazi neno. Na Mungu kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema, na baraka hizi zote zitawajilia kama mkishika na kutenda neno langu na maagizo niwapayo. Shika hiyo. Na akasema, takubariki uingiapo utokapo mashambani, mijini, utakopesha, utakopa, utakuwa kichwa sio mkia. Yaani katamka baraka nyingi, hakutakuwa na magonjwa kwako. Kwa hiyo sasa, ndugu zetu wale ambao ni walaaniwa, wasiomjua Mungu, kwa sababu wanamtumikia babao ambaye ni mlaaniwa, na wao wamelaaniwa. Kwa kama sisi tunamtumikia Yesu ambaye ni mshindi, na sisi ni washindi. Kwa hiyo sasa wale walaaniwa wanatuzidi wapi? Kwa sababu wana uwezo wa kutuchungulia nguvu ambayo waliiba kwa Adamu. Kwa anaweza kaona rohoni, akaona huyu mtu amebeba kitu kikubwa. Kwa hiyo anafanya juu chini, akutege akuibie, akakifanyie kazi. Sasa hiyo mali yako ambayo Mungu alikubariki nayo, ambayo Mungu alikupa, ambayo maadui waliiba, mashetani waliiba, inarejea katika jina la Yesu. Kumbuka Ayubu alipoteza kila kitu, lakini baadaye akaja kunotice hivi vitu hivi nimevipoteza, ila si katika hali ya kawaida, kuna ulakini. Na ni kweli kulikuwa na ulakini, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba shetani akiwa kwenye kuzunguka huku na huko na umo duniani, alikutana na Ayubu, amina, akakutana na Mungu. Alafu Mungu akamuuliza, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema, si umemwekea mkono wako? Yaani kumbe shetani alishamfanyia diagnosis, alishamchunguza, alishamzunguka na kuona okay, huyu hizi nguvu alizonazo, huu upendo alionao, hekima alionayo sio ya kawaida, lazima kuna mkono wa Mungu. Mungu akamwambia, huyo sijaweka mkono wangu wala sijamwekea ulinzi wote, yeye tu anampenda, ananipenda automatically. Alafu shetani akasema okay, Mungu akampa kibali kabisa, nenda kamjaribu, nenda kashughulike naye, ila roho yake niachie. Na ndo maana shetani anakuja anaanza kupiga vile vitu ambavyo vinakaa ndani ya moyo. Si kama mnanielewa, vile vinavyoshika nini moyo. Kwa sababu gani? Biblia inasema ilipo hazina yako ndipo ulipo moyo wako. Kwa hiyo hazina ni mali, hazina ni vitu vya thamani. Kwa hiyo pale ambako thamani yako ilipo, pale ambako thamani yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa maana yake, kwa namna fulani shetani alijua moja kwa moja hizi mali hizi ndio zinampa kiburi, hizi mali ndio zinampa thamani, ndio maana akaanza kupiga. Lakini kila alivyokuwa akipiga mali hakuona maajabu. Bado Ayubu alibaki amenyoka hivi kama rula. Bado alibaki kumtumainia Mungu. Hata baada ya kupiga na watoto pia alisimama na kumtumikia Mungu. Behind the scene tunamwona Ayubu. Kumbe wakati watoto wake wanakula bata, tungesema leo hivyo, wanaburudika na mvinyo na masherehe makubwa, vyakula, manyama na nini. Yeye Ayubu huku nyuma alikuwa anamtolea Mungu sadaka, akisi yamkini hawa wanangu wanaweza wakawa wanamkosea Mungu. Hebu angalia hekima hiyo. Wanaweza wakawa kwa namna moja nyingine wanamkosea Mungu. Kwa hiyo akawa anatubu kwa niaba yao ili Mungu asiwaadhibu au akamwadhibu yeye. Kwa kuna uwezekano kuna baadhi ya watu wamewahi kufanya jambo fulani, kwa hiyo lile jambo linasababisha mambo mabaya yanatokea kwako na kwa kizazi chako. Hiyo shika hiyo, ili uanze kutubu kwa akili. Ufunuo 2 pale kasome kwa wakati wako, utaona hiyo kitu nakwambia. Dhambi za mababu zinaweza zikakufuatilia. Lakini pia hata kwenye kitabu cha Ezekiel.
Pia kuna mahali amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtumishi wa Mungu nikufungue macho na uone kwamba kumbe haya maisha ambayo unaishi sio kusudi la Mungu. Wewe ulikusudiwa kuishi maisha makubwa yenye vitu vikubwa, na ndio maana ukaanza kupata kitu kikubwa ambacho kinaitwa ni kumjua Mungu. Hicho ni kitu kikubwa mno ambacho sasa kwa kumjua Mungu ndio source ya kila kitu. Si ndio anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa bure? Kwani mengine ni yapi zaidi ya yale mahitaji yako? Na mahitaji yako ni yapi kama sio fedha, nyumba, maisha mazuri, uwekezaji mkubwa, mashamba, mifugo, mke bora, watoto bora. Hayo ndio mahitaji yetu. Lakini haya yanakuja straight, yamenyoka hivi tena perfectly ukiufuata kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sasa kama Ayubu aligundua mali ziliibiwa, akamwamuru shetani kupitia Ayubu 20:15 azitapike, kwa maana kwamba azirejeshe, na zako ambazo zimeibiwa zitarejea katika jina la Yesu. Zako ambazo zimefichwa zitarejea katika jina la Yesu. Yaani kuna vitu vingi vya siri ambavyo viko kwenye kitabu cha neno Biblia hii ambavyo kiukweli ukivifuatilia unakuja kugundua bana, kumbe kuna vitu vingi hatufahamu. Alafu kuna vitu vingi tunachukulia rahisi. Kwa mfano hii Isaya hii hapa, Isaya 45, kitabu cha Isaya hapa. Okay, kitabu cha Isaya hii hapa. Okay. Isaya 45:3 anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana, ni kuitae kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Kumbe kuna ambazo zimemezwa, alafu kumbe zipo za gizani, alafu zipo za siri. Ndio nakwambia kuna vitu ambavyo sisi tunachukulia kawaida, lakini vinatutesa kwa sababu ya kukosa ufahamu. Wengi ambao tuna wokovu walokole tunaishi maisha ya tabu sana. Kumbe ile thamani yetu kuna namna ilishawahi kuibiwa na wameiba waovu wanaifanyia kazi. Yaani kuna mtu anafanya mambo ya kipumbavu kupitia nyota yako na linafanikiwa. Yaani linafanya biashara kubwa hivyo. Mali za siri ni mali gani? Hizi mali za gizani ni zipi? Tutaendelea siku nyingine vizuri kuona mali za gizani ni zipi, hizi hazina za siri ni zipi. Lakini leo nikuhakikishie tu kwamba Mungu aishivyo, kile ambacho unastahili lazima ukipokee na wala hakuna anayezuia. Na kama Mungu alikusudia wewe uwe tajiri, lazima uwe tajiri, na nicho ambacho amekusudia. Na ndio maana anasema sisi ni mfano na sura yake. Yaani kwamba Mungu ametumba sisi tuje tuteseke, tupate shida. Sio kweli. Kwa sababu gani? Mungu hakuwahi kuteseka wala hataki watu wake wateseke, na kwamba hayupo yote anayetaka mwanae ateseke. Na namna ambavyo Mungu ametufanya, ametutoa katika level ya wana kabisa, ametupa level ya uungu. Zaburi ya 86 anasema ninyi ni miungu wangu duniani, kwamba tayari Mungu alishatutoa kwenye level ya wana, yani ametupa uungu, kwa maana kwamba Mungu leo elfu ndogo manake ni mtawala. Sasa utatawala nini? Manake sisi tu warithi pamoja na Bwana, manake tunarithi vile vya Bwana, kwa sababu Zaburi 24 inasema dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Mimi na wewe ni warithi kwa mujibu wa Galatia. Tunarithi nini? Vile vya Bwana. Lakini mbona hatunavyo? Mbona hatunavyo ambavyo tunatakiwa tuvirisi vile vya Bwana ambavyo ni vyote? Hapo ndo tunapata maswali ya kujiuliza. Shida iko wapi? Shida ni ufahamu. Hakuna.
Kuna siri kubwa ambayo sisi tunakosa na inatufanya tuteseke kama ya kukosa ufahamu. Ukipata ufahamu, mtumishi wa Mungu, wewe umevuka. Kwa mfano leo unajua kabisa, kumbe mimi nikitaka nifike pakubwa lazima nianzie padogo. Siwezi kuanzia pakubwa kule nishuke chini. Japo Mungu ni wa mambo makubwa ambayo yana systematical, huwa yanaanza, yanaendelea, yanaenda. Na ndo maana nikupe tumalize leo hivi. Tunafahamu maisha ya Yesu, namna ambavyo alizaliwa. Kwanza kuna scenario mbili, matukio mawili makubwa. Kuna tukio ambalo lilianza na Yohana Mbatizaji, ambako Zakaria kama kuhani mkuu, zamani kabla ya Yesu kulikuwa na patakatifu pa watakatifu, ambako hapo kuhani mkuu au kuhani mwenye sifa ya ukuu, ingekuwa Roma tungesema labda makina kardinali au papa, ndio waliokuwa wanaenda pale kufanya ibada, kuwasiliana na Mungu. Na sifa ya mahali hapo, alikuwa hawezi kuingia mtu wa ovyo, na watu ambao walikuwa wanatumwa kwenda pale, yani walikuwa wanaenda kwa niaba ya watu, lakini wale watu ambao unaenda kwa niaba yao walikuwa hawakuamini. Kwa sababu hiyo walikuwa wanakufunga kamba mguuni, ili yamkini labda kwenye harakati zako huko za maisha yako, yamkini umemkosea Mungu ukatenda dhambi. Kwa hiyo ukienda pale patakatifu patakatifu, kwa kuwa ni zamu yako, au utachomoka au utatoka, utafia hapo. Kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu wa majeshi, Mungu wa vita. Sio Mungu mwenyezi ambaye ana upole, ni Mungu wa majeshi ambaye anakuja kwa ukali wote. Unajua Mungu ana sifa zake. Kuna saa anakuwa Mungu mwenyezi, yani Mungu mpole. Ila saa akiitwa Mungu wa majeshi, Bwana wa mabwana, I say, hapo kaa mbali. Anakuwa kweli ni Mungu. Adhabu inanyoka hivi mstari. Kwa sasa, kwa sababu ya watu wale ambao ni waumini tuseme, ambao walikuwa wako kwenye hiyo hekalu, kutokuamini 100% kwamba huyu nabii, mtumishi wa Mungu, kuhani, anaweza wakati mwingine akatenda dhambi kwa kutokujua au kwa kujua au kwa bahati mbaya au kwa makusudi, walikuwa wanamfunga kamba mguuni ili akienda pale kama atashindwa, Mungu wa majeshi atashuka akakuta ni mchafu akamuulia hapo, wamvute ili kesho kutwa aende mwingine kuwasiliana na Mungu. Sio umeipata hiyo? Kwa hiyo sasa wakati Zakaria amepata kibali au nafasi ya kwenda kuongea na Mungu pale, Mungu akamwambia, Bwana utampata mtoto. Akacheka sana. Akacheka kabisa. Asema inawezekanaje hii wakati mke wangu tayari ni mzee, mimi mwenyewe ni mzee, hii inawezekanaje? Mungu akamwambia sasa, kwa sababu hiyo wewe uamini, basi nitakufunga kinywa mpaka siku ambayo mtoto wako atazaliwa, yani baada ya miezi 9, siku ya kumbatiza jina mtamuita Yohana. Kwa hiyo bwana huyo mzee kwanza akapigwa na usingizi, ile nusu kaputi ile pale, na akawa kibubu miezi 9 kumbeba Yohana tumboni, tumbo la Maria na ale mama alikuwa na Elizabeti, tumboni kwa Elizabeti miezi 9 bila kuongea chochote huyo Zakaria. Na pale baadaye wakaja wakamvuta hapo, wakahisi labda akafa, wakakuta bado anapumua. Kwa hiyo baada ya miezi 9 anazaliwa Yohana, ndio anakuja kusema huyu ataitwa nani? Yohana, kwa sababu Mungu aliniambia atakuwa na hivi na sifa hii na hii. Scenario hiyo ya kwanza, lakini unaiconnect na ile ya Malaika Gabrieli kumfata Mariamu na kumwambia salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ile salamu ni kwa kipekee. Pale Akampa ile uwezekano ule wa kubeba mimba kwa namna ya Roho Mtakatifu. Lakini baadaye anampa pia taarifa pia kuna ndugu yako Elizabeth ana ujauzito. Na wakati Mariamu akiwa mjamzito ndo unaanza anakutana na Elizabeth, kitoto kinacheza tumboni. Yaani manake Yohana na Yesu anaanza kucommunicate, ambako pia walikuja kucommunicate wakati Yohana anambatiza Yesu. Yule njiwa akashuka kwa namna ya Roho Mtakatifu akamwambia, huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezayo nayo, msikilizeni hivyo. Yesu anazaliwa holini. Purukushani hizo zinatokea, baadaye anakuja na batizwa. Kuna watu waliona wokovu, walikuwa wanasubiria huo Yesu azaliwe waone wokovu alafu wafe. Anaanza kufanya circumstance mbili hivi. Kwanza alienda akiwa na miaka kama 12 hivi, 8, 12 hapo, akawafundisha makuhani na waandishi na Mafarisayo, wazee kabisa, kwa hekima kubwa mno, mpaka ukawa unashangaa huyu mtoto wa namna gani. Kumbuka wakati Yesu akawa kuna namna amepishana na mamake wakati wameenda sokoni. Baada ya hapo hatukuona tena Yesu anafanya chochote mpaka alipofikisha miaka 30. Hatukujua anafanya nini kwenye maandiko, hajaandika. Kwa hiyo kumbe upo wakati wa kusubiria miujiza na wakati wa Bwana utokee. Na ndio maana utajiri wa Mungu pia wenyewe na lazima uwe na passion, subira. Yaani wewe tu unakuwa ujue kwamba mimi ni tajiri, mimi nitabarikiwa kuliko yoyote, mimi na kila kitu. Kaa kwenye maombi, jua tu time will come na kila kitu utakipata. Na wewe unamwambia tu Mungu, maana Mungu anasema nikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako uweze kupata haja yako. Kitabu cha Isaya kinaweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamkumbusha tu Mungu, usisahau kwamba mimi natakiwa niwe tajiri. Mungu natakiwa niwe na hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu uwe na moyo safi tu. Yaani unamwambia Mungu hiki na hiki, alafu unajua kabisa hii naipata. Vile ambavyo mwanao anakufuata anakuambia baba naomba hela daftari. Ana uhakika 100% kwamba lazima apate. Yes, na iwe na 100% kwamba hiki lazima nipate. Alafu angalizo, akili yako isitumike kwenye kumsaidia Mungu kufanya maamuzi. Kama hujanielewa hivi. Unajua kuna mtu anaomba kitu alafu huku anawaza kichwani, okay, nimeomba kupata gari ila najua ila ile pale kule naenda kuforce napata ile pale, nafanya hivi na hivi, afu na hapo tayari umeshamtengenezea Mungu structure. Kwa hiyo unamlimit yeye kufanya kazi. Yaani unamtengenezea kabisa mstatili. Unamlimit yeye kufanya kazi ili kupata kile ambacho unakitaka. Wewe mwambie tu Mungu nataka hiki. Yaani from kinatoka wapi, hiyo sio shughuli yako. Hiyo isikuhusu. Wewe jua tu hiki nakitaka, alafu timiza wajibu wako kuomba na kufanya kazi. Mungu ataleta njia ya wewe kupata unachokihitaji bila shida yoyote, bila kuzuiliwa na yoyote, katika jina la Yesu. Sema na Mungu Baba, saa hii asubuhi ya leo naungana na majeshi ya kurejesha kila ambacho kiliibiwa ndani yangu, kama ambavyo ulirejesha mali, fedha, mifugo, mashamba, heshima, kibali kwa Ayubu ambaye alinyang'anywa kila kitu na adui Shetani, Ibilisi, joka la zamani. Na mimi sasa hivi asubuhi ya leo naregesha kila ambacho kiliibiwa ndani yangu katika jina la Yesu. Mali yote ambayo nilistahili ikamezwa, ikaingizwa kwenye shimo, ikaimezwa, ikaingizwa na kufichwa gizani, ikawekwa kwenye mapango, ikawekwa misituni, kwenye bahari, chini ya bahari, ikawekwa kwenye maandaki ya ovu, ya kishetani, ya giza, ya kuzimu. Kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu naamuru chochote ambacho nastahili kukipata nikipokee sasa hivi katika jina la Yesu. Natuma nguvu, majeshi ya wokovu, majeshi ya hakika, majeshi ya jeshi la Bwana yaingie kazini kurejesha kila ambacho nastahili, kurejesha kila ambacho ni cha kwangu kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu. Naamuru kushoto, kulia, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, juu, chini, kuachia vyote ambavyo vilikuwa vimeibiwa juu yangu Kuibiwa ndani yangu, naamuru nyota yangu kurejea ndani yangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Sema amen. Mungu aishivyo, umepokea kile ambacho unastahili katika jina la Yesu. Endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Awake Ministry International. Lakini unaweza kwa comment hapo namba yako niunge, nami nitakuunga kwenye grupu la WhatsApp kwa ajili ya kupata mafundisho na neno la Mungu kila siku. Mungu ni mwema, Mungu anaweza, Mungu hajawahi kushindwa wala hana mpango wa kushindwa. Endelea kupambana, endelea kupambania ndoto yako na huduma yako ndani yako ikue kila saa, kila wakati katika jina la Yesu. Mungu wangu, Mungu wa mbinguni akutunze, akulinde. Sema amen.